Hebu inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru Baba kwa asubuhi ya leo. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa siku ya Ijumaa. Asante Yesu Kristo, umenilinda usiku wote, umeniepusha na hatari zote. Ninakuja mbele zako asubuhi hii ya leo nikisema asante. Asante kwa afya ulionipa, asante kwa uzima ulionipa, asante kwa amani ulionipa. Yesu Kristo wa Nazareti, najikabidhi kwenye mikono yako ninapoenda kuanza ibada hii ya leo. Ninaomba neema yako iwe pamoja na mimi. Damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, initakase moyo wangu, roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu wote, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu wa rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya uovu niliyokutenda. Nisamehe Bwana Yesu, nitakase Bwana Yesu, nisafishe Bwana Yesu, nipate kibali mbele za uso wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naiachilia damu ya Yesu Kristo kwenye eneo hili, naiachilia damu ya Yesu Kristo kwenye anga hili, naiachilia damu ya mwanakondoo kwenye viti vyote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho yoyote iliyoachiliwa kuleta mabaya leo ninaishinda kwa damu ya Yesu. Leo ninaishinda kwa damu ya Yesu. Roho za mashetani, roho za mizimu, roho za wanadamu wenye hila, nazishinda hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, ninajikabidhi kwenye mikono yako, nipate kibali kwenye ibada hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Naomba ukae, kaa kwenye kiti chako. Habari njema.
Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasema habari njema raha yangu, Yesu ndiye mwokozi wangu? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunajidaia kwamba Yesu yuko ndani yetu? Haleluya. Tutakwenda kuimba wimbo huu. Yes, Jesus. Ni tenzi namba 19. Kwa wale wenye vitabu tufungue namba 19. Namba 19. Yes. Tuanze ndio dhamana. Ndio dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa kwa roho yake. Tuimbe wote ndio dhamana. Ndio dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa kwa habari njema, habari njema, raha yangu, Yesu, Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi. Habari njema, habari Moyo wangu, umsalimu moyo wangu, mara mara na raha aniletea, aniletea malaika wananilinda taoko. Sema tena, umsalimu, umsalimu moyo wangu, mara na raha yangu aniletea, aniletea malaika wananilinda. Habari njema, habari njema, raha yangu. Yesu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu. Yesu ndiye Mwokozi. Sema sina kinyume na shukuru, sina kinyume na shukuru. Mchana kutwa, mchana kutwa huja kwangu, usiku, usiku kucha kuna nuru. Mwokozi, Mwokozi wangu mimi huru. Sema tena, sina kinyume na shukuru. Mchana, mchana kutwa huja kwangu, usiku, usiku kucha kuna nuru. Mwokozi wangu, habari njema, habari njema, raha yangu. Yesu ndiye, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu. Yesu, Yesu ndiye Mwokozi. Sema hali na mali anitwaa, hali na mali anitwaa, mara na mwona anifaa, nami nangoja kwa subira, akiniita, akiniita nije. Oh, hali na mali, hali na mali anitwaa, mara na mwona anifaa, nami nangoja kwa subira, akiniita nije. Habari njema, habari njema, raha yangu. Sema Yesu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu. Yesu ndiye, Yesu ndiye Mwokozi. Sema Yesu ndiye, Yesu ndiye Mwokozi. Sema Yesu ndiye, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Amen, amen, amen. Shangilie Bwana kwa makofi zaidi. Twende kwenye somo dakika chache kabisa. Andika damu yenye mamlaka. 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 Maanake kuna damu ambazo hazina mamlaka yoyote ya kukushikilia wewe wala kukutesa wala kukumiliki mahali popote. Ikiwa maisha yako yameshikiliwa mahali popote kwa nguvu za namna ya adui, kwa kutumia damu yoyote, iwe damu ya mbuzi, iwe damu ya mwanadamu, iwe damu ya kondoo, iwe damu ya kuku, hiyo damu haina mamlaka juu yako. Ipo damu yenye mamlaka, ipo damu yenye nguvu, ipo damu yenye uweza, ni damu ya mwanakondoo. Zipo damu mbalimbali ambazo zinaweza kutumika kufunga maisha ya mwanadamu. Zipo damu, mtu anaweza kutumia damu kumshikilia mtu kwenye ulimwengu wa roho.
Maisha yake, biashara, kazi, ndoa, afya inaweza ikategwa kupitia damu. Lakini ipo damu yenye mamlaka ya kutegua mtego wowote ambao umetegwa juu yako kupitia damu yoyote, iwe damu ya mnyama, iwe damu ya mdudu, iwe damu ya kiumbe chochote. Leo tunayo damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo damu yenye mamlaka. Andika pale, damu ya Yesu ndiyo damu yenye mamlaka. Tutaanza na kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 4, taiangalia damu ya Habili. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11.
Mwanzo 4 mstari wa 8 mpaka 11.
Ndio.
Inasema, Kaini akamwambia Habili nduguye,
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani,
Ikawa walipokuwapo uwandani,
Kaini akamwinukia Habili nduguye
Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
akamuua. Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
yuko wapi Habili ndugu yako?
yuko wapi Habili ndugu yako?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Anamuuliza Mungu,
Akasema, umefanya nini?
umefanya nini? Jehova anamuuliza, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Subiri pale. Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Huyu ni Kaini na Habili, mtu na kaka yake. Waliwahi kupeleka sadaka kwa Mungu, sadaka ya mmoja ikakubaliwa na ya mwingine ikakataliwa. Yule ambaye sadaka yake ilikataliwa akaghadhabika, akamghadhabikia ndugu yake. Siku moja akamwambia, twende uwandani. Ni Kaini anamwambia ndugu yake Habili, twende uwandani. Kumbe Kaini ndani ya moyo wake, kwa sababu ya ile ghadhabu, akawaza aende akamuue ndugu yake. Anamlaghai, anamwambia twende uwandani. Wakaenda uwandani, lakini walipofika uwandani, Kaini akamuinukia ndugu yake Habili akamuua. Lakini bahati mbaya, kwenye uuaji ule damu ya Abeli ikamwagika. Yaani damu ya Abeli ikamwagika katika ardhi. Ile damu ilipomwagika katika ardhi, Mungu Jehova mbinguni anasikia sauti. Yaani damu imemwagika hapa, damu unaijua wewe inapomwagika hapa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, huwezi sikia sauti yoyote kutoka kwenye damu. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, Mungu akawa anaisikia sauti. Yaani ile damu iliyomwagwa inatoa sauti, inalalamika mbele za Mungu kwamba uhai wangu umeondolewa. Damu inalia. Baada ya Mungu kuisikia damu ikiwa inalia, anamtafuta Kaini, anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kaini naye anamjibu jeuri Mungu, anamwambia, kwani mimi uliniweka kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Lakini ndani yake anajua alichokifanya, na hata Mungu anapomuuliza haya anajua alichokifanya Kaini. Anamuuliza, anasema, Mungu, naisikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Ona damu ilivyo na nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Hii ni damu ya mwanadamu Kaini, Abel. Kaini alitoa damu ya Abel. Baada ya damu kumwagika ikawa inalia, inapaza sauti. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kawaida. Unaweza ukafungwa wewe binadamu, unaweza ukafungwa na watu wa ulimwengu wa giza kupitia damu. Hii ni damu ya mwanadamu ilikuwa inatoa sauti hapa, lakini anaweza tumia damu ya mnyama akakushikilia mahali, ukafungwa mahali, hatua zako zikakamatwa, biashara zikafungwa, ndoa ikafungwa, kampuni, kazi ikawa haina kibali tena, kupitia damu iliyomwagwa imeshikilia maisha yako mahali fulani. Hii ni damu ya mwanadamu na kuna damu za wanyama, lakini ipo damu yenye mamlaka ya kunyamazisha sauti yoyote ya damu inayolia mahali popote. Inaweza kunyamazishwa kwa nguvu na mamlaka ya damu ya Yesu peke yake. Sikiliza hapa, Damu ya Abili wakati inalia, Mungu anasikia. Na Mungu hakuwa na la kufanya kwa sababu anasikia sauti ya damu inalalamika. Lakini leo kwenye Agano Jipya tunayo damu ya Calvary, damu ya Bwana Yesu aliimwaga pale msalabani alipotobolewa mkuki ubavuni. Biblia inasema ikatoka damu na maji. Ile damu ya Yesu ndiyo yenye uwezo, ndiyo yenye mamlaka ya kunyamazisha sauti yoyote ya damu ambayo imemwagwa mahali popote ili kushikilia maisha yako. Iwe biashara haiendi, iwe miguu, iwe tumbo au chochote kimefungwa kupitia damu yoyote. Tunayo damu ya Yesu Kristo, ndiyo damu pekee yenye mamlaka ya kunyamazisha kila sauti ya damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, kama unajua damu ina sauti, utainyamazisha vipi sauti ya ile damu? Mungu alifahamu kwamba mwanadamu anaweza akashikiliwa na damu. Maana yake nini? Yaani mtu anaweza akaamua kwenda tu kwa mganga fulani kuharibu maisha yako. Yule mganga au mtu asiyefaa akamwambia niletee mnyama, aidha mbuzi, kuku, kondoo, jogoo wanasema. Anapochinjwa mnyama yule na damu inapomwagika pale, manake ile damu inatoa sauti. Sauti ni yale maelekezo ambayo yule mtu alipeleka, anataka nini juu yako. Wengi wamefungwa kwa njia hii, wengi wameshikilia ulimwengu wa roho kwa njia hii, kwa sababu ya sauti ya damu. Lakini kumbe Mungu kwa neema yake akaruhusu Bwana Yesu pale msalabani aimwage damu yake, na ile damu ina uwezo wa kuvunja maagano yote, ina uwezo wa kunyamazisha sauti yoyote inayoongea juu ya afya, juu ya maisha yako, juu yako. Leo tutakwenda kutumia damu yenye mamlaka kunyamazisha sauti yoyote ya damu inayonena kwako. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu Kristo, damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu, ikanyamazisha sauti yoyote ya damu inayonena mabaya juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya elimu, juu ya afya. Hiyo sauti ya damu ninainyamazisha kwa damu ya Yesu Kristo, ninainyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Ewe damu uliomwagwa, damu uliomwagwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yangu, nyamaza kimya, nyamaza kimya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea pale mstari wa 11 na 12. Sikiliza.
Mstari wa 11, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Basi sikiliza, subiri amani. Mungu anamwambia Kaini, kwa sababu damu imemwagika, anaambiwa Kaini, basi wewe sasa umelaaniwa katika ardhi kwa sababu ya damu ya ndugu yako. Ona nguvu iliyo ndani ya damu, kwa sababu damu imemwagwa mahali, laana inaenda kwa Kaini kwa ajili ya damu iliyomwagwa. Damu inapomwagwa ina sauti. Mungu anaposikia sauti ile, na hapa Kaini ameimwaga damu ya ndugu yake Abili, Mungu anamwambia Kaini, basi wewe umelaaniwa katika ardhi kwa sababu ya damu. Hiyo ndiyo nguvu ya damu inayomwagwa. Kama imenuiziwa mabaya yatokee kwa mtu, yanatokea. Ile damu usiku zote inaendelea kunena, asifanikiwe, asipate watoto, asipate kazi, awe mgonjwa, awe mdhaifu, inanena. Baadaye kwenye Agano Jipya Mungu kutumia mtumishi wake Mtume Paulo kwa Waebrania anasema damu ya Yesu Kristo inanena, inanena nini? Kwa nini inanena mema? Kwa nini damu ya Yesu inanena mema? Kwa sababu zipo damu zenye kunena mabaya juu ya wanadamu. Inapomwagwa damu ya mnyama kwa ajili yako, maanake haineni jambo jema, uwe mgonjwa, uwe mdhaifu, uharibikiwe, inanena hayo yaliyo mabaya. Yesu Kristo alipoimwaga damu yake, Biblia inasema damu ya Bwana Yesu inanena mema. Hiyo ndio mamlaka iliyo ndani ya damu ya Yesu yenye kunena mema. Unaweza kunyamazisha chochote kibaya kutumia damu ya Yesu. Upo nyumbani, upo kwenye biashara, mambo hayaendi, inawezekana kabisa lile eneo ulilopo kuna shida pale kwenye ulimwengu wa roho. Cha kufanya wewe, tumia tu damu ya Yesu, Nasambaza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu. Ile damu ina mamlaka. Mamlaka iliyo ndani ya damu ya Yesu ina uwezo wa kusimamisha chochote, iwe laana, iwe mikosi, iwe balaa. Nguvu yako ya kushinda ni mamlaka iliyo ndani ya jina, ndani ya damu ya nani?
Yesu.
Damu ya nani? Damu ya Yesu Kristo. Hebu dakika moja sema, kwa damu ya Yesu ninakomboa hatua zangu. Kwa damu ya Yesu ninakomboa hatua zangu. Kwa damu ya Yesu ninakomboa afya yangu. Kwa damu ya Yesu ninakomboa ufahamu wangu. Kwa damu ya Yesu ninakomboa maisha yangu. Kwa damu ya Yesu ninakomboa kila kilichoibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ninakomboa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natumia damu ya Yesu Kristo kunyamazisha kila sauti ya damu inayolia kwa ajili yangu. Inyamaze kimya, inyamaze kimya kwa damu ya Yesu. Laana yoyote iliyotamkwa kwenye madhabahu za waganga, za wachawi, na nyamazisha leo kwa damu ya Yesu. Na nyamazisha leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malizia hiyo 11 hapo 12.
Amen. Iliyofumbua kinywa chake ipokee.
Anza 11, anza 11.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Ndio.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Basi. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya damu. Yaani umelaaniwa katika ardhi, utakapoilima ardhi haitakupa mazao kwa sababu ya damu. Hiyo ndio damu inayonena mabaya. Yaani unatengenezwa mahali kwamba pasifanikiwe jambo lolote, alafu inamwagwa damu pale. Haufanikiwi kweli. Kwa sababu ile damu lazima inyamazishwe kwa damu yenye mamlaka zaidi. Na damu yenye mamlaka zaidi ni damu ya nani? Yesu Kristo. Ukichezewa maisha yako, ukifungwa maisha yako kwa damu yoyote yoyote, hakuna damu yenye mamlaka zaidi ya damu ya mwanakondoo. Biblia inaita damu ya Yesu ni damu ya thamani. Lakini zipo damu zinaweza kumwaga lakini hazina uthamani. Wewe uliokoka, Biblia inasema umenunuliwa. Kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ipo nguvu ya kushinda chochote unapotumia mamlaka iliyo ndani ya damu ya Yesu Kristo. Iwe ni ugonjwa, iwe ni teso lolote adui ameweka kwako, tumia damu yenye mamlaka, tumia damu ya Yesu Kristo. Ina uwezo wa kunyamazisha kila kibaya juu yako. Sema leo, damu ya Yesu inipe ushindi kwenye kila jambo ninalopitia. Naitumia damu ya Yesu Kristo kupokea ushindi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inipe kibali, inipe kibali, inipe kibali kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Andika hivi. Kupitia damu ya Yesu tunapata baraka, tunapata ukombozi na msamaha wa dhambi. Kupitia damu ya Yesu yenye mamlaka, kupitia damu ya Yesu yenye mamlaka tunapata ukombozi, tunapata msamaha, tunapata ushindi kupitia damu ya Yesu yenye mamlaka. Chochote unachokihitaji, tumia damu yenye mamlaka ya Yesu Kristo. Ina uwezo wa kukupa ushindi, wa kukupa baraka kwenye kila kitu. Ndio kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya kwanza. Efeso sura ya kwanza, tutaanza mstari wa 3 hadi wa 7.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 7.
Sawa.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
katika ulimwengu wa roho
katika ulimwengu wa roho.
ndani yake Kristo,
Sikiliza. Paulo anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Mungu tayari ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa baraka zote za rohoni kwenye ulimwengu wa roho, lakini zipo ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Endelea.
kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Ndio. Aha. Sawa.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Ndio.
Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Namba 7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Hivi vyote vipo ndani ya damu ya nani? Ya Yesu. Namba 7, rudia Amani.
Katika yeye huyo kwa damu yake
Katika yeye huyo, subiri, katika yeye huyo, lakini kwa nini? Kwa damu yake. Katika Yesu Kristo, katika jina la Yesu, lakini katika damu yake tuna nini?
tunao ukombozi wetu,
Ndani ya damu ya Yesu tunao ukombozi, namba 1 hiyo.
masamaha ya dhambi,
Ndani ya damu ya Yesu tunao msamaha wa dhambi,
sawasawa na wingi wa neema yake.
lakini ndani ya damu ya Yesu kuna wingi wa neema. Hivi vyote vimefungwa ndani ya damu ya nani? Yesu Kristo. Unapojumlisha haya yote, ndio tunasema mamlaka iliyo ndani ya damu ya Yesu Kristo ni damu iliyojaa mamlaka. Ukianza kwenye mstari wa kwanza, inasema atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Manake tayari baraka zipo, lakini zipo wapi? Rohoni. Namna ya kuzipata tunatumia damu ya nani? Ya Yesu. Unatumia damu ya Yesu kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye namba 7 anasema ndani ya hiyo damu ya Yesu Kristo kuna msamaha. Ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna nini kingine? Ukombozi, lakini pia kuna neema. Kwa hiyo chochote ambacho wewe unakihitaji kimefungwa ndani ya damu ya nani? Yesu Kristo. Sasa cha kufanya ni kutumia ile mamlaka iliyo ndani ya damu ya Yesu ikupe majibu kwenye maisha yako. Sema kwa damu ya Yesu, chochote ambacho Bwana amekusudia kunipa mimi kama baraka nakipokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho Mungu ameahidi kunipa kwenye ulimwengu wa roho leo ninakipokea kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya utakaso. Napokea baraka, napokea msamaha wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Napokea neema ya damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rudia namba 7, Amani.
Namba 7, katika yeye huyo kwa damu yake
Katika yeye huyo, lakini kwa damu yake.
tunao ukombozi wetu.
Subiri, tunao ukombozi wetu, tunao ukombozi wetu, lakini katika yeye huyo Kristo kupitia damu yake. Manake ni hii, damu ya Yesu ina uwezo wa kukomboa chochote kilichoharibiwa na adui kwenye maisha yako. Damu ya Yesu ina uwezo wa kukukomboa wewe kutoka kwenye laana yoyote iliyotamkwa juu yako, iwe na watu wasiofaa wamekutamkia laana kwenye biashara, laana kwenye kazi ya mikono yako, imetamkwa laana kwenye ndoa, imetamkwa laana kwa watoto wako, watoto hawafanikiwi, maisha hayaendi, kazi haziendi, imetamkwa laana pale. Unaweza kunyamazisha laana ile kupitia damu ya Yesu Kristo. Ndiyo damu pekee yenye mamlaka. Kule zamani ilikuwa ukitenda dhambi, ukitenda uovu, wanatumia damu za wanyama, damu ya mbuzi, damu ya kondoo kufunika uovu. Lakini Yesu Kristo, Mungu wa rehema, alipokuja akaachilia rehema na neema damu yake. Ndio maana Bwana Yesu Alipokuwa pale msalabani, alipoimwaga damu yake akasema, hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini? Dhambi. Lakini sio tu kwamba damu ya Yesu inaondoa dhambi. Hapa umeona ndani ya damu ya Yesu kuna msamaha, ndani ya damu ya Yesu kuna ukombozi, ndani ya damu ya Yesu kuna neema. Mungu afungue ufahamu wako uweze kutumia damu ya Yesu vizuri. Kwenye vita unaopigana ya kiroho, tumia damu ya Yesu. Kwenye mashambulizi unayopata usiku na mchana, tumia damu ya Yesu. Kwenye chochote ambacho unakipitia kigumu, tumia damu ya Yesu Kristo, ina mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa ninachokuelekeza? Damu ya Yesu ina nini? Ina nini? Ina nini? Damu ya Yesu ina nini? Huo ni mtihani. Sasa kama mtihani hapo, nauliza tena. Damu ya Yesu ina nini?
Ukombozi wetu.
Amani umesema ina?
Ukombozi. Ukombozi wetu.
Sawa, namba moja. Ina nini tena kingine?
Msamaha wa dhambi.
Hosea, simama na hiyo maiki sasa. Tuingie darasani kidogo. Maana si yaani sisikii. Nataka kidole cha mtu mmoja. Hapa nilipofika kidole cha mtu mmoja. Damu ya Yesu na nini? Njoo huku kwa Mama Adolf. Alikuwa yuko busy na Biblia lakini anajibu pale. Pewa Mama Adolf atujibu. Damu ya Yesu na nini mama? Mama Adolf huyo hapo.
Damu ya Yesu ina ukombozi, ina
Kimoja tu, mwingine atajibu wengine. Mungu akubariki. Amani umesema nini?
Nilikuwa nasema hivi.
Ulisema Mama Adolf leta jibu jingine, alishasema huyu. Damu ya Yesu na nini? Mpe mama.
damu ya Yesu ina
Tumesoma hapo. Damu ya Yesu Mama Adolf ina nini?
damu ya Yesu
Hilo hilo jibu lako zuri, jiamini kabisa mama.
ina ondoleo la dhambi.
Ina ondoleo la dhambi. Pigia makofi. Yako majibu mengi sana. Mwingine? Damu ya Yesu
Inanena.
inanena. Pata majibu matatu. Kule ya ukombozi na msamaha wa dhambi na inanena. Mwingine? Konso, pe consolata. Damu ya Yesu
Damu ya Yesu ina msamaha wa dhambi.
ina nini? Haijatoka hilo jibu eh? Haijatoka. Mpigeni makofi naye. Damu ya Yesu ina msamaha wa dhambi. Mwingine, mama Elisha. Damu ya Yesu ina nini?
Damu ya Yesu ina ukombozi.
Damu ya Yesu ina ukombozi. Vyote vipo ndani ya damu ya Yesu. Mpe mwenye mtoto hapo. Damu ya Yesu ina nini?
Inanena mema.
Umegezea hilo jibu. Mpe neema pale. Huyo mbele yake. Neema yupo huko. Haya dada, damu ya Yesu ina, nataka jibu la peke yako, sio yale aliyotaja. Ina nini?
Inatupa upatanisho kati yetu na Mungu. Hatupitii tena kwa kuhani.
Asante. Mpige makofi. Yaani hilo andiko liko mbele ya mimi, kanitangulia yeye. Yaani kanitangulia, nilichungulia kwenye ulimwengu wa roho akajua kabisa Eli atakuja hapo. Damu ya Yesu inaleta upatanisho kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Ni damu ya Yesu. Bado mpe mama Katule pale. Damu ya Yesu ina
Damu ya Yesu ina nguvu.
Damu ya Yesu ina nguvu. Asante. Njoo kwa brother. Damu ya Yesu. Dada nakuja kwako, usiangalie chini.
Ina wingi wa neema yake.
Damu ya Yesu ina wingi wa neema. Piga makofi. Ehe, binti hapo. Damu ya Yesu ina nini?
Damu ya Yesu inaponya.
Damu ya Yesu inaponya. Mpigie makofi. Na wewe mwenyewe ulioshika maiki. Damu ya Yesu ina nini?
Ina baraka.
Aya, damu ya Yesu inanena.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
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 Oh, inanena mema.
inanena mema,
Hiyo damu, oh, inanena mema.
inanena mema, inanena mema,
Oh, oh, inanena mema.
inanena, inanena mema,
Damu ya Yesu, oh, inanena mema.
inanena, inanena mema, damu inanena mema.
Amen. Amina. Andika, twende haraka haraka. Andika, damu ya Yesu ina mamlaka ya kututoa kwenye tabia za asili tulizozirithi. Damu ya Yesu ina mamlaka ya kututoa kwenye tabia za asili tulizozirithi. Damu ya Yesu ina mamlaka ya kututoa kwenye tabia za asili tulizozirithi. Damu ya Yesu ina mamlaka ya kututoa kwenye tabia za asili. Waraka wa kwanza wa Petro, Petro wa kwanza, fungua Petro wa kwanza sura ya kwanza, okay, mstari wa 18 hadi 21. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 21.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 21.
Sawa.
Nasema, nanyi mnafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
Amina. Petro asema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
kwa fedha au kwa dhahabu,
sio kwa fedha wala kwa dhahabu,
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea
tupate kutoka katika mwenendo usiofaa tuliopokea kwa baba zetu.
kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani,
Anasema Petro, hatukukombolewa kwa fedha wala kwa dhahabu, tutoke kwenye mwenendo usiofaa, bali kwa damu ya nini?
ya thamani, ya thamani,
Damu ya nini? Damu ya thamani. Anamaanisha damu ya nani? Ni damu ya Yesu. Ona Mtume Petro anavyoizungumzia damu ya Yesu Kristo. Alilinganisha fedha na dhahabu, akaona thamani ya fedha, thamani ya dhahabu haina ubora wala uthamani kama ulio kwa damu, kwenye damu ya nani? Yesu. Hapa Petro anasema bali kwa damu ya thamani. Endelea.
bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila,
Asiye na hila,
asiye na waa, yaani ya Kristo.
asiye na waa, yaani ya Kristo. Manake nini? Anajaribu kuelezea uthamani ulio ndani ya damu ya Yesu, ulio ndani ya Kristo. Ule uthamani ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya dhahabu. Uthamani na upekee ulio ndani ya damu ya Yesu Kristo. Anasema mstari wa unaofuata,
Naye amejulikana kweli tangu zamani,
naye amejulikana kweli tangu zamani.
kabla haijawekwa misingi ya dunia.
Anasema kabla haijawekwa misingi ya dunia.
Lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu.
Sikiliza, Petro anasema kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zama hizi kwa ajili yetu. Maana yake ni hii: zamani Walikuwa wanatumia hizo damu za wanyama, damu za mafahali, damu ya mbuzi hizo. Lakini nguvu ya damu ya Yesu ilikuwepo, ila tu haikufunuliwa kipindi kile kwa sababu Yesu alikuwa bado hajaimwaga damu yake wapi? Msalabani. Sasa baada ya Bwana Yesu kuimwaga damu yake pale msalabani, ndio ule uthamani wa damu ya Yesu unaanza kuonekana. Ndio hapo sasa tunapoenda kwa Mungu kuomba toba, kuomba rehema, hatubebi kondoo tena, hatubebi mbuzi tena, hatubebi mnyama, tunaenda kwa kutumia damu ya Yesu. Ni upatanisho unafanyika kwa sasa kupitia damu ya nani? Yesu. Pale zamani ilikuwa ukimkosea Bwana kabla Kristo hajafunuliwa, ukimkosea Bwana unakamata kondoo, unakamata mbuzi, unakwenda kwa kuhani kwa ajili ya upatanisho na Mungu. Lakini hiyo sasa haipo. Yesu Kristo alipopigwa pale msalabani, alipotobolewa ubavu, ikatoka damu, ikatoka maji na maji. Ile damu ni ishara ya upatanisho kati ya mwanadamu aliyetenda dhambi na Mungu. Mara zote unapoona kwamba umekosa, umemkosea Bwana, unapomwendea Mungu tunaenda kwa rehema, na kwenye rehema ile nguvu yake, msingi wake ni damu ya nani? Yesu. Tumesoma ina uwezo wa kusamehe. Kwa hiyo kwenye uovu, kwenye dhambi, kwenye chochote kilicho kibaya, tunakwenda mbele za Bwana kwa damu ya thamani. Tunaitumia damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya upatanisho, kwa ajili ya msamaha na kuomba neema ya Bwana iwe juu yetu. Sema leo damu ya Yesu inipatanishe na uso wa Mungu. Leo damu ya Yesu ikaniondoe kwenye mwenendo wowote usiofaa nilioupokea kwenye familia, kwenye ukoo. Najitenga na huo mwenendo kwa damu ya Yesu Kristo. Najitenga na hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu yenye thamani inipe kibali. Damu ya Yesu yenye thamani inipatanishe na uso wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tuendelee hiyo, andika tena Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Yohana
Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7 inasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake
Na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake
na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye,
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye,
tena tukienenda gizani,
tena tukienenda gizani, twasema uongo,
twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
wala hatuifanyi iliyo kweli.
Mstari wa 7, bali tukienenda nuruni
Bali tukienenda nuruni
kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu
kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake
mwana wake yatusafisha dhambi yote
yatusafisha dhambi ngapi?
yote.
Dhambi yote. Kama tukienenda nuruni, kama tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake inafanya nini? Inafanya nini?
Tusafisha dhambi
Inatusafisha dhambi yote.
yote.
Ukiendelea kusoma hadi chini, Biblia inasema yeye anayesema hana dhambi ni nani? Ni mwongo. Maanake wewe ambaye mwanadamu una uwezo wa kutenda dhambi. Ingawa unapokuwa umeokoka, Mungu anataka ukae mbali na nini? Na dhambi. Na ukiona mahali umetenda dhambi, umetenda uovu, hapo ndipo pa kutumia damu ya nani? Damu ya Yesu kwa ajili ya upatanisho. Elewa hivi, wewe uliookoka, Biblia Biblia inakuita nuru, unaitwa nuru. Na yule ambaye hana Kristo ndani yake, Biblia inamuona kama giza, ndani inaona giza, haionekani nuru. Kwa hiyo unapokuwa umetenda dhambi, ile nuru inaondoka, linabaki giza, na giza ni la shetani. Giza linapokaa ndani ya mtu, maanake huyo mtu anakuwa amejitenga na Mungu kwa njia ya uovu, kwa njia ya dhambi. Unapoona upo kwenye hali hiyo, wewe ambaye umeokoka, tengeneza tena ushirika wako na Mungu kwa njia ya toba. Lakini toba hiyo msingi wake ni damu ya nani? Ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ndiyo pekee yenye uwezo wa kukupatanisha tena na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema ya kwamba twashirikiana tena tukienenda gizani, twasema uongo. Kwa mtu aliyeokoka kweli, haupaswi kuenenda gizani, haupaswi kuenenda kwenye matendo ya giza. Wewe ni nuru na ndani yako kuna nuru, manake Kristo yupo ndani yako. Narudia tena, ukiona umekosea mahali popote, omba msamaha kwa Bwana kwa kupitia damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ndiyo damu yenye mamlaka ya kusamehe nini? Soma mstari wa 8 na wa 9.
Mstari wa 8 unasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Ndio. Sawa.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Anatuondolea dhambi kupitia nini? Anatusafisha kupitia nini? Hiyo ndio mamlaka iliyo ndani ya damu ya Yesu. Hakuna kingine chochote chenye uwezo wa kutakasa na dhambi, kukusafisha na dhambi zaidi ya damu ya nani? Yesu Kristo. Namba 10 amani.
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
Alimo mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema kwamba hatuna dhambi tutamfanya yeye kuwa mwongo, sababu Bwana Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Alipokufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, alipoimwaga damu yake, akasema damu hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini? La dhambi. Ndio hapo nikakwambia damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa dhambi. Sio tu kuondoa dhambi, Petro akasema ina uwezo wa kutusafisha na uchafu wote. Hivi vinavyotajwa kwamba ni uchafu, kwamba ni dhambi, vinatutenga na uso wa nani? Wa Mungu. Vinakufanya wewe ukae mbali na nani? Na Mungu. Hivi vitu unapovifanya wewe ambaye umeokoka, unakaa mbali na Mungu, na ukikaa mbali na Mungu, hapo adui anaingia. Na adui akiingia, kazi yake ni kuharibu. Biblia inasema mwizi haji ila afanye nini? Aibe, tena achinje, alafu auwe. Hizi zote ni kazi za shetani. Lakini ipo damu yenye mamlaka ya kunyamazisha chochote kibaya, iwe ni ugonjwa, iwe ni mauti, iwe chochote, tunanyamazisha kupitia damu ya Yesu. Nimekuambia mwanzoni, hii damu ina uwezo wa kututoa katika mwenendo usiofaa. Piga picha kwenye familia, kwenye ukoo kule tulipotokea. Ona babu alikuwa mtu aina gani, bibi mtu aina gani, shangazi mtu aina gani. Ule ni mwenendo usiofaa. Lakini kama hautotumia damu ya Yesu kujitenganisha na mwenendo ule, maanake na wewe na mimi uzao utaenda vile vile, itakuwa vile vile. Huu ni mwenendo ambao tumeupokea kwenye familia, kwenye ukoo. Lakini Yesu Kristo kupitia damu yake, Petro anasema ili mtoke kwenye mwenendo usiofaa mlioupokea kutoka kwa baba zenu.
Muulize mwenzako, wewe umepokea nini? Kwenye familia kuna nini? Kwenye ukoo kuna nini? Familia moja, ukoo mmoja, inaweza kuwa kuna ugonjwa mmoja wa kufanana. Pressure, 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 pressure. Kuna umri fulani ikifika mtu anakufa. Funga ndoa, hakuna uzao, hakuna ndoa, hakuna kusoma, hakuna kufaulu, hakuna kufanya kazi. Huu wote ni mwenendo usiofaa. Na hili uweze kushinda hapo ni kutumia mamlaka iliyo ndani ya damu ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo ninaitumia damu ya Yesu Kristo kutoka kwenye mwenendo usiofaa niliopokea. Ninatoka kwa damu ya Yesu. Ninatoka kwa damu ya Yesu. Ninatoka kwa damu ya Yesu. Kila mwenendo usiofaa najitenga nao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, kulipokuwa na vita kule mbinguni, vita ilipiganwa mbinguni, Shetani na jeshi lake wakataka kupigana na Mungu, vita ikapigwana. Hebu soma kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura 12. Na karibia kumaliza kabisa. Ufunuo sura 12.
Ufunuo 12
Mstari wa 10 na 11.
Mstari wa 10 na 11. Nasema, nikasikia sauti kuu mbinguni
Nasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
ikisema, sasa kumekuwa wokovu
sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake,
na mamlaka ya Kristo wake,
kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu,
kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu,
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
mchana na usiku. 11.
Subiri kidogo pale. Yohana hapa alikuwa katika maono, na maono yale anasikia mbinguni wanaongea. Anasema Yohana, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, maana ametupwa chini. Ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu usiku na mchana. Anazungumzia nani hapa? Shetani. Kwa nini anamzungumzia hivi? Shetani, adui huyu shetani, ukisoma hapo kwenye mstari wa 7, kulikuwa na vita, yani vita kabisa mbinguni. Wanapigana vita kwenye mbinguni, adui na jeshi lake wanapigana. Lakini Biblia inasema kwenye ile vita kuna nguvu iliyotumika kushinda vita ile. Ndo hapa kwenye mstari wa 11 inasema jamani,
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na neno la ushuhuda wao.
nao kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Sikiliza, ile vita ya mbinguni ikafanya malaika wakashinda, wakamtupa shetani duniani, lakini walitumia damu ya nani? Ya mwanakondoo, ndiyo iliyowapa ushindi, damu ya Yesu Kristo. Nitakuja kuonyesha baadaye kwenye andiko la mwisho ambapo sasa wanashangilia. Hapa amesema shangilieni, shangilieni enyi mbingu, kwa kuwa ametupwa chini. Baada ya kupigwa mbinguni ametupwa chini, lakini anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Maana yake ni nini? Damu ya mwanakondoo ndiyo damu ya Yesu, ndiyo damu yenye mamlaka ya kushinda, sio tu magonjwa, hadi mashetani wote tunawashinda kwa damu ya nani? Ya mwanakondoo. Ndiyo mamlaka iliyo ndani ya damu ya Yesu. Ukisema moto, ndani ya damu ya Yesu kuna moto. Ukisema nguvu, ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu. Ndio maana ya mamlaka. Yaani mamlaka ndani yake imejumuisha nguvu, imejumuisha uwezo, imejumuisha na ukuu wa damu ya Yesu Kristo.
Sasa unapopambana na viumbe wa rohoni ambao hawaonekani kwa macho ya damu na nyama, tunaitumia damu ya Yesu Kristo. Unatamka, natuma moto wa damu ya nani? Maanake ndani ya damu ya Yesu kuna moto. Hauwezi ona kwa macho haya, lakini wale unaopambana nao kwa sababu wako rohoni wanauona moto. Umelala usiku unashtuka, mbona hii ndoto mbaya? Kumbuka nilikwambia vingine sio ndoto, ni matukio halisi yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Unaposhtuka pale, wewe achilia moto wa damu ya Yesu uende. Umeona wanafanya nini? Umeona wanafanya kitu gani kwa ajili yako? Unawasambaratishaje? Natumia mamlaka ya jina na damu ya Yesu Kristo kuvunja ulichokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu sisi tupo katika ulimwengu huu wa damu na nyama, lakini hawa tunaoshindana nao wapo kwenye ulimwengu wa roho. Unakutana na mtu mchana na sio mtu mzuri, anakuambia tutaona. Yaani umemkosea au mmeshindwana mahali, afu anakuambia tutaona. Kwa nini utaona? Kwa nini utaona? Anasema hivi, ninakusubiri ulale na mimi niwe kwenye ulimwengu wangu, nije nikukalie, nije nikuwekee magonjwa. Ndicho anachomaanisha. Sasa hivi vita vya rohoni hatushindi kwa nguvu za damu na nyama, tunashinda kwa nguvu ya ulimwengu wa roho, na mamlaka kamili iliyo kwenye ulimwengu wa roho ni damu ya nani? Ya Yesu Kristo, ndio yenye uwezo wa kushinda, iwe magonjwa, iwe tabu, iwe balaa au chochote, tunashinda. Hapa Yohana anasema nao wakamshinda kwa damu ya nani? Ya mwana kondoo. Ni hiyo damu ya Yesu ndio yenye uwezo wa kushinda magonjwa, yenye uwezo wa kushinda chochote. Ni damu ya Yesu Kristo peke yake ina uwezo wa kushinda changamoto yoyote unayopitia. Hebu angalia unapitia jambo gani kubwa lenye kukutatiza sana. Leo tumia damu ya Yesu Kristo kunyamazisha hilo tatizo kwa jina la Yesu. Nasema tumia damu ya mwanakondoo kunyamazisha hiyo hali kwa damu ya Yesu. Ukisoma pale anasema Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka akatupwa hata katika nchi. Lakini huku mwisho anasema ole wa nchi na nini? Bahari, kwa kuwa shetani ametupwa kwenu. Maana ni hii, kule mbinguni walimshinda shetani kwa damu ya nani? Ya mwanakondoo. Ndicho anachofundishwa wewe. Hata wewe nguvu yako ya kushinda mashetani, mizimu na nguvu za giza ni damu ya nani? Ya mwanakondoo. Tumia damu ya Yesu. Tumia mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Kama ambavyo jina la Yesu lina mamlaka, ndivyo na damu ya Yesu pia ina mamlaka. Jina la Yesu, damu ya Yesu vimebeba mamlaka ya kuharibu kila kazi ya adui. Weka mkono kwenye moyo wako sasa. Sema, Bwana Yesu, ninaitumia damu yako kuharibu chochote kilichoingia ndani yangu na kiteketeza kwa moto wa damu ya Yesu, na kiteketeza kwa moto wa damu ya Yesu. Kila roho iliyopandwa na adui kwa njia ya ndoto, kwa njia ya chakula, kwa njia ya manuizo, na iteketeza kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Naachilia moto wa damu ya Yesu kwenye mwili wangu, kwenye tumbo, kwenye miguu, kwenye kichwa, kwenye mgongo, na isambaza damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu kila roho iliyokaa ndani yangu, iharibike, iharibike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nang'oa magonjwa kwa damu ya Yesu, nang'oa mateso kwa damu ya Yesu, nang'oa udhaifu kwa damu ya Yesu. Kila pando walilopanda kwenye mwili wangu leo ninang'oa kwa damu ya Yesu, leo ninaharibu kwa damu ya Yesu. Nateketeza, nateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasambaza moto, nasambaza moto wa damu ya Yesu, nasambaza moto wa damu ya Yesu, nasambaza moto wa damu ya Yesu. Nateketeza kila kazi ya ibilisi kwenye mwili wangu, nateketeza kila roho ya udhaifu ndani ya mwili Iwe kwenye tumbo, naangamiza kwa damu ya Yesu. Iwe kwenye miguu, nateketeza kwa moto wa Yesu. Iwe kwenye mgongo, leo naharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu initenge na mabaya yote. Damu ya Yesu initenge na roho za magonjwa. Damu ya Yesu initenge na roho ya mauti. Damu ya Yesu initenge na nguvu za giza. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Sambaza damu ya Yesu kila mahali. Achilia damu ya Yesu kwenye mwili wako. Achilia damu ya Yesu kwenye moyo wako. Achilia moto wa damu ya Yesu ndani ya viungo vyako. Achilia damu ya Yesu. Walipoweka magonjwa, walipoweka mateso, walipoweka balaa, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Leo nateketeza kila pando walilopanda kwenye mwili wangu, na yachoma moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na washinda wote kwa damu ya Yesu Kristo. Na washinda mashetani, na washinda mizimu, na washinda waganga, na washinda wachawi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Nateketeza leo maagano yote, maagano ya magonjwa, maagano ya mikosi, nayashinda kwa damu ya Yesu, nayashinda kwa damu ya Yesu, nayashinda kwa damu ya Yesu. Nakataa magonjwa, nakataa mateso, nakataa balaa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Leo ninashinda kila roho iliyopandwa ndani yangu, nashinda hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za madeni, roho za magonjwa, roho za mikosi, roho za balaa, nashinda vyote, nashinda vyote kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nahamisha magonjwa yaliyokaa kwenye damu kwa damu ya mwanakondoo. Nahamisha magonjwa yaliyokaa kwenye moyo kwa damu ya Yesu Kristo. Naondoa magonjwa yaliyokaa kwenye mifupa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ugonjwa, kila ugonjwa leo nauteketeza kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Hebu simama tuombe sasa. Simama, tumia damu ya Yesu. Weka mkono kwenye tumbo lako. Sema, damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana-kondoo, damu yenye nguvu ianze kupita ndani ya tumbo langu, kwenye kitovu changu. Roho yoyote iliyoingia ndani yangu leo ninaishinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za magonjwa, roho ya udhaifu, roho ya mateso, leo ninayo damu yenye mamlaka, na nyamazisha mateso yote kwa damu ya Yesu, na nyamazisha magonjwa yote kwa damu ya Yesu, na nyamazisha maumivu yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninashinda roho yoyote iliyonikandamiza, iliyonishikilia, leo ninaishinda kwa damu ya Yesu. Anza kuomba, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Fungua kila kifungo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe achilia damu ya Yesu Kristo. Damu ya mwanakondoo, damu yenye nguvu, damu yenye uweza inifungue. Damu ya Yesu inifungue, damu ya Yesu inifungue, damu ya Yesu iniponye, damu ya Yesu niweke huru, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nasambaza damu ya Yesu, nasambaza damu ya Yesu, nasambaza damu ya Yesu. Nakata kila kifungo kwa damu ya Yesu, nakata kila kifungo kwa damu ya Yesu. Kifungo cha magonjwa, kifungo cha mateso, leo ninavunja, leo ninaharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pando walilolipanda kwangu leo ninang'oa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Natumia damu yenye mamlaka ya kushinda magonjwa, natumia damu yenye mamlaka ya kushinda mauti, natumia damu yenye mamlaka ya kushinda mateso, natumia damu yenye mamlaka ya kushinda maagano, maagano yote leo nayashinda kwa damu ya Yesu. Maagano ya magonjwa, maagano ya mateso, maagano yote nayashinda kwa damu ya Yesu, nayashinda kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo inipe nguvu ya kushinda maagano, ya kuvunja mikataba, ya kuvunja laana, laana ya magonjwa, laana ya magonjwa nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Laana ya magonjwa naiharibu kwa damu ya Yesu. Magonjwa kwenye tumbo nateketeza kwa moto wa Yesu. Magonjwa kwenye moyo nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Magonjwa kwenye damu na yaharibu kwa damu Ya Yesu. Magonjwa ya miguu, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya moyo, vunjika, haribika kwa damu ya Yesu, vunjika, haribika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nashinda magonjwa, nashinda mauti, nashinda vyote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Shinda kwa damu ya Yesu, shinda kwa damu ya Yesu, shinda kwa damu ya Yesu. Magonjwa yote leo, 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 shinda kwa damu ya Yesu, shinda, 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 shinda kwa damu ya Yesu. Na washinda mashetani, wasimamizi wa magonjwa, na washinda leo kwa damu ya mwanakondoo. Majoka wote, mizimu wote wenye sura za majoka, leo ninawashinda kwa damu yenye mamlaka, kwa damu yenye mamlaka, kwa damu yenye mamlaka, kwa damu yenye mamlaka. Magonjwa ya miguu nashinda kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya mikono nashinda kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kiuno nashinda kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kichwa nashinda kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya damu nashinda kwa damu ya Yesu. Magonjwa yote leo ninayashinda kwa damu ya Yesu. Roho ya presha naishinda leo kwa damu ya Yesu. Vidonda vya tumbo nashinda leo kwa damu ya Yesu. Kansa nashinda vyote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. UTI leo ninashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa kwenye kichwa leo ninashinda, leo ninashinda. Shinda kwa damu ya Yesu, shinda kwa damu ya Yesu, shinda kwa damu ya Yesu. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuwashinda sasa kwa damu ya Yesu. Na washinda wote, na washinda wote, na washinda wote, na washinda wachawi kwa damu ya Yesu, na washinda wachawi, na washinda waganga, na washinda wanadamu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Leo tunawashinda, leo tunawashinda, leo tunawashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walioinuka usiku na washinda leo kwa damu ya mwana-kondoo. Walioniletea chakula na washinda leo kwa damu ya Yesu Kristo. Walioleta mateso na washinda wote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Tunawashinda, tunawashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasambaza damu ya Yesu kwenye nyumba ninayoishi, nasambaza damu ya Yesu eneo la biashara, nasambaza damu ya Yesu kwenye hatua zangu, nasambaza damu ya Yesu kazini kwangu, nasambaza damu ya Yesu kwenye kila hatua zangu. Damu ya Yesu inipe ushindi, damu ya Yesu inipe kibali, damu ya Yesu inipe kibali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nashambulia magonjwa, nashambulia magonjwa, nashambulia magonjwa, nashambulia magonjwa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Na washinda wote kwa damu ya Yesu. Pigie Yesu makofi. Kaa kwenye kiti chako. Andiko la mwisho hili hapa. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 10.
Ufunuo wa Yohana sura 5 mstari wa 8 mpaka 10.
Sawa.
Inasema, hata alipokitwaa kile kitabu,
Hata alipokitoa kile kitabu,
hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo,
wakaanguka mbele za mwana-kondoo,
kila mmoja wao ana kinubi
kila mmoja wao ana kinubi
na vitasa vya dhahabu
na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato,
vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
ambao ni maombi ya watakatifu.
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
na kuzifungua muhuri zake,
na kuzifungua muhuri zake,
kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
watu wa kila kabila
watu wa kila kabila
na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme
na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu,
na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
nao wanamiliki juu ya nchi. Hawa wazee 24 na wale wenye uhai wanne wanamsifu mwanakondoo. Mwanakondoo ni nani? Ni Yesu Kristo. Wanamtukuza Bwana Yesu Kristo. Wanasema unastahili wewe kufungua kitabu hichi, kwa kuwa wewe ndio uliyechinjwa Ukamnunulia Mungu watu wa kila taifa, kila kabila, ukawanunua kwa damu yako. Manake wewe umenunuliwa kwa damu ya nani? Ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Na chini anasema wale ambao uliwanunua ukawafanya kuwa wafalme, ukawafanya kuwa makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Maana yake ni hii, ili umiliki, ili mbingu zikutambue, zikuone kama mfalme, msingi wake ni ile damu ya mwanakondoo. Hiyo ndio damu yenye uwezo wa kufanya ukamiliki, iwe kwenye eneo lako la biashara. Unaona wenzako wanafanya biashara, wewe biashara inafeli, mambo hayaendi, lakini mbingu zinakutazama kama wewe ndio mfalme wa lile eneo. Na kinachokupa wewe uhalali wa kuonekana kuwa mfalme ni ile damu ya Yesu Kristo, ile damu iliyomwagika pale msalabani. Ndio damu ambayo Kristo alitumia damu hiyo kumnunulia Mungu mataifa, makabila na falme mbalimbali za dunia hii zinapelekwa kwa Bwana kupitia damu ya Yesu Kristo. Ndio nitakwambia, popote ulipo, popote ulipo, tumia damu ya Yesu Kristo. Ndiyo damu inayokupa wewe mamlaka na nguvu ya kutawala eneo lolote, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ujenzi, kwenye kilimo, kwenye kila unachokifanya. Ni damu ya Yesu ndiyo yenye thamani, ndiyo yenye mamlaka, ndiyo yenye nguvu. Hapa Yohana alikuwa anaona kwenye ulimwengu wa roho wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wanamsifu mwanakondoo kwa kuitoa damu yake, kwa kuchinjwa na kumwaga damu yake. Maana kwa ile damu akamnunulia Mungu Baba watu wa mataifa, watu wa kila kabila walinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Manake ni wewe na mimi tumenunuliwa kwa damu ya nani? Ya mwanakondoo. Na wale wenye uhai na wale wazee wanamwambia Yesu, na hao uliowanunua umewafanya kuwa wafalme, umewafanya kuwa makuhani, yani watumishi. Hiyo yote ni neema iliyo ndani ya damu ya Yesu Kristo. Kwa damu yako umewafanya kutawala. Huo ni uwezesho ambao unapatikana ndani ya damu ya Yesu Kristo. Chochote cha kwako unachokifanya, msingi wake huo ni damu ya Yesu. Mwanzoni nimekuonyesha ndani ya damu ya Yesu kuna baraka, ndani ya damu ya Yesu kuna ukombozi, ndani ya damu ya Yesu kuna msamaha wa dhambi, ndani ya damu ya Yesu kuna neema, kuna kila kitu unachohitaji ili utawale eneo, ili utawale kwenye ofisi, utawale kwenye biashara. Tumia damu ya mwanakondoo. Wewe uoni mwenzako mnaajiriwa pamoja, alafu yeye anaenda kuchinja mbuzi Bagamoyo. Anamaanisha nini? Anamaanisha anaenda kumwaga damu. Anajua nguvu iliyo ndani ya damu. Anajua akimwaga damu inanena, itanena kutawale wewe siku zote. Lakini wewe ndio mfalme wa lile eneo na unayo damu ya Yesu, unashindwa wapi? Popote ulipo, popote unapofanya kazi ya mikono yako, unapofanya biashara, iwe shuleni, iwe chuoni, iwe kazini au popote, msingi wako huwa ni damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu ndani ya damu ya Yesu kuna mamlaka, ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu, ndani ya damu ya Yesu kuna uweza. Hawa wazee 24 wenye uhai wanne wanamsifu mwanakondoo, wanasema wastahili, wastahili wewe. Yaani wanaabudu mbele za Bwana, wanamwabudu mwanakondoo, anastahili. Hebu soma na sisi tuungane na wenye uhai wanne na wazee 24 tumwabudu mwanakondoo wa Mungu. Soma pale ulipo.
Bwana wastahili wewe Bwana kupokea utukufu, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe
Anaona wazee 24 ni wenye uhai wanne wanamwabudu mwanakondoo, wanamwabudu Yesu Kristo, wanamwambia wastahili, wastahili wewe Bwana. Yaani manake wanasema kule mbinguni ni kusifu na kuabudu. Na hii Biblia ikasema wanaimba wimbo mpya wa kumsifu mwanakondoo, unastahili, unastahili, unastahili. Lakini ukisoma pale chini wanamsifu kwa lipi mwanakondoo? Ukisoma ule mstari wa amani, soma pale mstari wa 10 nadhani. Mstari wa 10.
Ukawafanya kuwa ufalme,
Ukawafanya kuwa ufalme. Manake mwanakondoo alipochinjwa Bwana Yesu pale msalabani, akatufanya sisi kuwa nini? Wafalme
na makuhani kwa Mungu wetu,
na akatufanya sisi kuwa makuhani. Yaani sio mimi nasema hapa, ni sote, mimi na wewe, kwa damu yake akatufanya kuwa makuhani. Alafu
nao wanamiliki juu ya nchi.
nao wanamiliki juu ya nchi. Nchi si ndio hii? Unamiliki vipi sasa? Manake unamiliki kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Ndio hicho tulikuwa nakwambia mwanzoni. Popote ulipo wewe unatakiwa umiliki, kwa sababu mwanakondoo anakutazama wewe kama mmiliki wa lile eneo. Unamiliki vipi sasa? Unamiliki kwa damu ya nani? Ya Yesu. Ni damu yenye mamlaka ya kumiliki, ni damu yenye nguvu ya kumiliki. Unasema biashara haiendi, hebu jimilikishe kwa damu ya Yesu. Unasema mapato yamepungua kwenye kampuni, jimilikishe kwa damu ya Yesu. Miliki, miliki kwa damu ya Yesu Kristo. Ile damu ina nguvu ya kumiliki. Lakini ukiishia hapo, baadaye unamwabudu mwanakondoo, unaambia wastahili wewe kupokea utukufu, unastahili wewe, heshima ni yako, unastahili mwanakondoo. Hawa wazee 24 usiku na mchana hapo kwa Bwana Yesu wanamwabudu, wanamwabudu mwanakondoo, wanasema unastahili wewe peke yako. Kadiri wanavyomwabudu, wanavyomsifu Mungu, ndio utukufu wa Bwana unashuka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka turudie wimbo dakika moja, naomba usimame. Hebu abudu katika roho na kweli, kama wale wazee 24 wanavyofanya mbele za Bwana. Simama kwa miguu yako.
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Mungu. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwabudu Mungu mbinguni. Unaweza ukainua mikono yako juu ukafocus kwa Jesus. Yeah. Worship God. Sema mbinguni. Worship in the spirit. Barako. Yeah. Mwimbia kwa sauti tena mbinguni. Yeah. Wanao. Yeah. Na sisi mahali
Wewe kupokea utukufu, unastahili wewe kupokea utukufu. Bwana Yesu, unastahili wewe kupokea utukufu. Kwenye ibada hii utukufu ni wako, mamlaka ni yako, uweza ni wako na nguvu ni zako. Yesu Kristo, nimeinua mikono yangu, ni ishara ya kuabudu wewe. Ninakuabudu Bwana Yesu, ninakuabudu Bwana Yesu, ninakuabudu Bwana Yesu. Ninaomba sasa Baba, uniguse mtoto wako, niguse mtoto wako, gusa moyo wangu, gusa mwili wangu, gusa roho yangu. Chochote kibaya kilichokaa kwangu kianze kuondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho, kila mshale, kila shambulio la rohoni lianze kuondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote, chochote kilichokaa kwangu kianze kuondoka kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Na waondoa mashetani, na waondoa mizimu, na waondoa majoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa magonjwa, naondoa magonjwa kwa damu ya Yesu. Naondoa mateso, naondoa mateso kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote, chochote kilichokaa kwangu leo ninakiondoa, leo ninakiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu anza kuondoa sasa ndani ya mwili wako chochote kibaya kilichokaa kwako. Ondoa kwa damu ya Yesu, ondoa kwa damu ya Yesu, ondoa, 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 ondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa magonjwa, naondoa balaa zote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninateketeza, ninaangamiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uliyekaa ndani yangu, ondoka niachie, ondoka niachie, ondoka niachie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hama niachie, hama niachie kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na waapisha wote, ondoka kwangu, ondoka kwangu, achia afya yangu, achia ndoa, achia watoto, achia kazi, achia elimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia tumbo, achia moyo, achia miguu, achia kiuno, achia kichwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nawaapisha, ondokeni ndani yangu wote mlokaa kwangu, leo ninawang'oa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu yenye nguvu. Enyi mashetani, enyi mizimu, hama niachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawashambulia wote kwa moto wa damu ya Yesu, nawashambulia wote kwa moto wa damu ya Yesu, nawateketeza wote kwa moto wa damu ya Yesu. Damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu ya Yesu Kristo iponye mwili wangu, iponye viungo vyangu, iponye afya yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninashinda, leo ninashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia biashara, achia mikono yangu, achia miguu yangu, achia kazi yangu, achia nafasi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafanya vita kwa damu ya Yesu, nafanya vita kwa damu ya Yesu, nafanya vita kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wewe tumia damu ya Yesu pande zote. Tumia damu ya Yesu kila mahali. Achilia moto wa damu ya Yesu juu ya madhabahu ya mateso iliyojengwa kijijini, iliyojengwa porini, iliyojengwa shambani kwa ajili yako. Bomoa kwa damu ya Yesu, bomoa kwa damu ya Yesu, bomoa kwa damu ya Yesu, bomoa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo ivunje maagano yote, ivunje mikataba yote, ivunje laana zote kwa damu ya Yesu. Leo tunashinda, leo tunawashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nashinda, shinda, shinda, shinda kwa damu ya Yesu. Washinde kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kaa kwenye kiti chako. Sema, damu ya Yesu Kristo iniweke huru. Damu ya Yesu Kristo inifungue. Damu ya Yesu Kristo inikomboe. Damu ya Yesu Kristo iniinue. Damu ya Yesu Kristo initenge na mabaya yote. Damu ya Yesu Kristo initenge Na kila nguvu za giza. Damu ya Yesu Kristo ikafute chochote alichoandaa adui kwenye maisha yangu kwenye mwaka huu, nakifuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila jambo lililoandaliwa kwenye ulimwengu wa roho leo ninafuta kwa damu ya Yesu. Mabaya yote yaliyopangwa kwenye madhabahu za mashetani leo ninapangua kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Ramani ya mabaya, ramani ya magonjwa, ramani ya mauti iliyochorwa popote kwa ajili yangu naifuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natumia damu ya Yesu kutakasa miezi yote ya mwaka huu, ninaitakasa, ninaitakasa kwa damu ya Yesu, ninaitakasa kwa damu ya Yesu. Yale mabaya ya mwezi wa kwanza nafuta kwa damu ya Yesu. Yale mabaya ya mwezi wa pili nafuta kwa damu ya Yesu. Yale mabaya ya mwezi wa tatu ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale mabaya ya mwezi wa nne leo ninafuta, leo ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta mabaya, nafuta mauti, nafuta magonjwa, nafuta ajali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila jambo baya lililokusudiwa kutokea juu yangu leo ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila baya kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta kila baya kwa damu ya mwana-kondoo. Ninashambulia ulimwengu wa roho, mabaya yaliyokusudiwa, mabaya yaliyopangwa mwezi wa nne, mwezi wa tano, nafuta kwa damu ya Yesu, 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 nafuta kwa damu ya Yesu. Naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu kwenye kila mwezi. Nasambaza moto wa damu ya Yesu kwenye kila mwezi, nasambaza moto wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninategua mtego wowote uliotegwa juu yangu ndani ya mwaka huu, na uvunja kwa damu ya Yesu, na uvunja kwa damu ya Yesu, na uvunja kwa damu ya Yesu. Mitego ya mauti, mitego ya magonjwa, mitego ya ajali, leo nasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndani ya mwezi wa sita, ndani ya mwezi wa saba, nategua mitego, nategua mitego kwa damu ya Yesu, nategua mitego kwa damu ya Yesu, nategua mitego kwa damu ya Yesu. Mitego yote ya mauti naivunja kwa damu ya Yesu, naivunja kwa damu ya Yesu. Hakuna mauti kwenye nyumba yangu, hakuna mauti kwenye familia yangu. Mtego wa mauti na upasua leo, na uvunja leo, na uteketeza kwa moto wa Yesu, na uteketeza kwa moto wa Yesu. Kila jambo baya, kila jambo baya lililokusudiwa ulimwengu wa giza nalipangua leo, nalipangua leo kwa damu ya mwana-kondoo, nalipangua leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe mauti, hautoinuka kwa watoto wangu. Ewe mauti, hautoinuka kwenye nyumba yangu. Ewe mauti, hautoinuka juu yangu. Napiga mauti, navunja mauti, nang'oa mauti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nashambulia mauti, nabomoa leo mitego ya kifo, mitego ya mauti, vunjika, haribika kwa jina la Yesu, vunjika, haribika kwa damu ya Yesu. Ewe mauti, ewe mauti, haribika, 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 haribika kwa damu ya Yesu. Nafanya vita na roho ya mauti, nafanya vita na roho ya mauti. Ewe mauti, nakushinda leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti ya biashara, mauti ya kampuni, mauti ya watoto, mauti ya mume, mauti ya mke, nashinda kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sambaza damu ya Yesu, sambaza damu ya Yesu.
Achilia moto wa damu ya Yesu, achilia moto wa damu ya Yesu, achilia moto, achilia moto kwa damu ya Yesu, na achilia moto kwenye kila hatua, kwenye kila jambo. Nasambaza moto wa damu ya Yesu, nasambaza moto kwa damu ya Yesu, nasambaza moto kwa damu ya Yesu. Naharibu uganga, naharibu uchawi, nawapiga majini, majini mahaba, leo nawashinda kwa damu ya Yesu. Roho za mizimu leo nawashinda kwa damu ya Yesu. Roho za mikosi leo ninashinda kwa damu ya Yesu. Kila balaa, kila nuksi nasambaratisha, nasambaratisha kwa damu ya Yesu, nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Nateketeza, nateketeza, nateketeza kwa damu ya Yesu, nateketeza kwa damu ya Yesu. Pangua mabaya, pangua mabaya mwaka huu, pangua mabaya yote yaliyokusudiwa mwaka huu, pangua kwa damu ya Yesu. Pangua juu yako, pangua juu ya watoto, pangua juu ya mume, pangua juu ya mke, pangua mabaya yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta mabaya, nafuta aibu, nafuta mikosi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pangua, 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 pangua. Pangua, pangua, pangua. Omba maanisha, omba maanisha. Pangua, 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 pangua kwa jina la Yesu, pangua kwa damu ya Yesu, pangua, pangua, pangua. Wamekusudia magonjwa, wamekusudia mauti, wamekusudia ajali. Pangua, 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 pangua kwa damu ya Yesu, pangua kwa damu ya Yesu. Haitoinuka juu yako, haitoinuka kwenye elimu yako, haitoinuka kwenye afya yako. Leo ninavunja kwa jina la Yesu, leo ninavunja kwa damu ya Yesu mipango yote, mipango yote ya ibilisi. Na shambulia, shambulia, shambulia kwa moto, shambulia kwa moto, shambulia kwa moto. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Sambaza moto wa damu ya Yesu, sambaza moto wa damu ya Yesu. Haribu, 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 haribu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bomoa mipango yao, bomoa mipango yao kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu. Nateketeza mauti, ajali, magonjwa, balaa, kukosa kibali. Leo ninaharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Washa moto, washa moto, washa moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Sambaza moto, sambaza moto. Madhabahu yoyote, madhabahu yoyote inayokutesa, inayokushambulia, leo tuma moto, leo tuma moto, leo tuma moto. Napeleka moto kijijini alipozaliwa baba, alipozaliwa mama, nilipozaliwa mimi, moto wake, yale maagano ya wake moto kwa damu ya Yesu, ile mikataba iwake moto kwa damu ya Yesu. Mipango yote ya kuzimu ishike moto leo, iwake moto leo, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto, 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 moto wa damu ya Yesu. Naachilia moto kwa damu ya Yesu, naachilia moto kwa damu ya Yesu, naachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu iende pande zote, iende kila mahali. Damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nasambaza damu ya Yesu Kristo, nasambaza damu ya mwana-kondoo, na washinda wote kwa damu ya Yesu. Magonjwa yote leo ninashinda kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya miguu, magonjwa ya moyo, magonjwa ya mifupa, leo tunashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ikupe kibali, ikupe kibali, ikupe kibali. Damu ya Yesu ikufungulie milango, damu ya Yesu ikufanikishe, damu ya Yesu ikuinue ndani ya mwaka huu. Damu ya Bwana ikutendee mema. Tumia damu yenye mamlaka kwenye biashara, kwenye afya yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikuinue, ikuinue, ikuinue kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wewe achilia damu ya Yesu kila mahali, achilia damu ya Yesu kila mahali. Neema ya damu ya Bwana iwe juu yako, neema ya damu ya Yesu iwe juu yako, neema ya damu ya Yesu iwe juu yako. Na kuvusha kwa damu ya Yesu. Vuka, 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 waachie magonjwa yao, waachie mauti zao, waachie ajali zao, waachie mikosi yao kwa damu ya Yesu. Walikutesa mwaka jana, mwaka huu hawatafanikiwa kwa damu ya Yesu. Hawatafanikiwa juu ya watoto wako, hawatafanikiwa juu yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliojipanga kuleta mabaya leo tunawashinda kwa damu ya Yesu. Waliojipanga kuleta magonjwa leo Tunawashinda kwa damu ya Yesu. Waliojipanga na nguvu za giza leo tunawashinda. Shinda kwa damu ya Yesu, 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 shinda kwa damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi.
Aliyenilemia kwa bei ya mauti ya nimekuwa mtoto wake.
Hebu shika sadaka yako sasa, wakati unaimba nyimbo hiyo. Shika sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako. Umekombolewa na Yesu. Tumtolee Bwana sadaka. Endelea kuimba.
Mauti yake nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Inua juu sadaka yako na tunaimba wimbo huo.
Kombolewa, na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka ambayo mtoto wako ameishika kwenye mkono wake. Amejifunza juu ya mamlaka.
Yeah, kombolewa,
Mimi mwana
wake kweli.
damu.
Naomba soma nikuage sasa. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Naomba Baba, nilichojifunza kipate nafasi kwenye moyo wangu kwa damu ya Yesu. Nipe kutambua ile mamlaka iliyo ndani ya damu ya Yesu Kristo. Baba, ninafunga roho ya kisasi na roho ya malipizi, ninaifunga kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya mwanakondoo, ikanipe kibali, ikanipe hatua, ikanipe mafanikio kwenye kila jambo ninalolifanya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila silaha iliyo mbele yangu haitofanikiwa. Leo ninashinda kwa damu ya Yesu. Leo ninashinda kwa damu ya Yesu. Ninajifunika leo kwa damu ya Yesu Kristo, kuanzia kwenye utosi hadi kwenye miguu yangu. Naachilia moto wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kazi ya adui haitofanikiwa, haitofanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa, hatua zangu ziongozwe na damu ya Yesu. Maisha yangu yafunikwe na damu ya Yesu. Watoto wangu, biashara zangu, kazi zangu, nafunika vyote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye mwili wangu ninaweka alama na chapa ya damu ya Yesu, asinitaabishe mjumbe yoyote wa kuzimu. Kuanzia leo nimewafunga kwa damu ya Yesu. Amen. Mshangilie Bwana